Qala al-faqih rahimahullah ta'ala, bado Imamu Abu Layth anamwaga mafaida mengi sana. Nikwambieni Sheikh, nilikuwa nafanya muraja leo mpaka naishiwa. Du'aun ashha min al-asali il'aqa minhu wala tasal, dua tamu kweli kuliko asali. Ongeza kijiko ule, wala usiulize mwenyewe nani, usiombe ruhusa hii dua. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala, i'lam anna dhikra Allah ta'ala afdalu al-ibadat لأن الله تعالى جعل لسائر العبادات مقدارا وجعل لها أوقاتا ولم يجعل لذكر الله تعالى مقدارا ولا وقتا. Tambua kwamba kumdhukuru Allah ni katika ibada jalila, ibada tukufu, na dalili zishatangulia huko mwanzo kwamba dhikri ni ibada kubwa kuliko zingine. Inatosha kusema Allah, inatosha Allah aliposema wala dhikrullahi akbar, kumtaja Allah ni kukubwa. Na ile hadithi ya Abu Darda, ala ukhbirukum bikhairi a'malikum, imetangulia mwanzoni kabisa, nikwambieni vitendo vyenu bora kuliko vingine vyote, wa azkaha inda malikikum, vyenye kukutukuzeni sana na kukusafisheni sana kwa mfalme wenu, wa arfaiha lidarajatikum, vitakavyokurufaisheni kwenye daraja, wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, bora kuliko nyinyi kukutana na adui yenu mkamuua au yakakuweni kuliko jihad. Wa khairin lakum min an tunfiqu au khairin lakum min aldhahabi walwariq, bora kuliko kutoa dhahabu na fedha, kuliko hata sadaka. Wakamwambia Mtume, tuambie dhikrullah, kumtaja Allah. Kwa hiyo dhikrullah, kumtaja Allah, Qur'ani unayosoma, hii Qur'ani unasoma unaona kama ni kitu cha kawaida, uko unafanya kitu kikubwa sana. Hizi dhikri za baada ya swala uko unazifanya ni kitu kikubwa, na za asubuhi na za usiku, usidharau, sio kitu cha kawaida, hata kama malipo yake hujayaona. Katika dalili ya kiakili kuonyesha kama dhikri ya Allah ni kubwa, Allah tabaraka taala amejalia ibada zingine ziko na kiwango na akajalia akazipa wakati, lakini kumtaja Allah hakuna kiwango, hakuna kiwango cha kumtaja Allah, wala hakuna wakati fulani ndio kumtaja Allah, wakati mwingine sio kumtaja Allah. Swaumu iko na wakati wake, kuna wakati ukifanya swaumu ikubaliki. Swala ina wakati wake, kuna wakati ukisala sala ikubaliki. Hija hivyo hivyo, sawa, na zaka hivyo hivyo, lakini dhikri haina wakati. Wa amara bilkathra bighairi miqdar, Allah akasema tukithirishe bila kiwango. Nataka nitoe elimu kidogo hapa, ili swali mtu anaweza kujifikiria, nikuziwilie swali, nivute ile swali kwenye akili yako. Mtu akasema sasa sadaka yenyewe ni aje? Sadaka na yenyewe haina wakati. Unaweza kutoa sadaka wakati wowote, tunakujibu la. Kuna wakati sadaka ni makosa kuitoa. Unaona aje unataka kumpa sadaka mtu mlevi? Unaona aje umeingiliwa na riaa? Haifai kutoa sadaka. Lakini dhikri yenyewe haina nafasi ambapo haistahili kufanya, kwa sababu dhikri kwanza yenyewe haina riaa. Ukiwa unasoma Qur'ani watu wakaja ukataka kurembesha na kuregeza, kuna wakati unaruhusiwa. Abu Musa al-Ash'ari, Mtume ndiye alimwambia radhiallahu anhu wa sallallahu ala nabina, ungeniona jana usiku tumekaa nyumbani kwako nje tunasikia unasoma Qur'ani, una sauti nzuri, umepewa mazamir ali Daud, una sauti kana kwamba ni ala za mziki za wakati wa Daudi, kwa sababu mziki wakati wa Daudi ilikuwa ni halali. Abu Musa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningelijua kama uko unanisikia Katika riwaya, katika kumbukumbu zangu, na Aisha, alikuwa na Aisha, walipita usiku wakamsikia Aba Musa Ashari, akamwambia ningejua kama mko mnanisikia ningepelezesha zaidi ya vile. Kwa hiyo kuna wakati inakuwa sio riaa, bali ikiwa ni riaa sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtu akasema lakini dhikri chooni haifanywi. Ibn Qayyim Jawziyya anakuambia kuna sehemu mbili, dhikri ya ulimi ndio haifai, lakini ya rohoni. So hata riaa ikikuingia, dhikri wafanya rohoni, lakini ibada zingine hakuna ya rohoni. Chooni unaweza kufanya dhikri ya rohoni sehemu mbili. Ibn Qayyim anakuambia chooni, adabuni, na wakati uko pamoja na mke wako kwenye starehe zenu. Wa huwa qawluhu ta'ala, Allah tuambia ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, mzukuruni Allah, dhikru Allah sana bila kiwango. Sura Al-Ahzab aya 41. Yani udhkuruhu fi jamii al-ahwal, kwenye hali zote Allah anataja. Wa tafsiru dhikru fi al-ahwali kulliha anna al-abda la yakhlu min arba'ati ahwal. Tafsiri ya dhikri kwenye hali zote ni kwamba mja hakosekani kwenye hali nne, yani hali zote zitakazokuwa duniani moja katika nne: an yakuna fi taa au fi maasiya au fi ni'ma au fi shidda. Imma mtu duniani yuko katika taa, katika ibada, kama sio ibada yuko kwenye maasi, kama sio hivyo basi mtu yuko kwenye neema, kama si hivyo mtu yuko katika ugumu wa maisha, kwenye stress. Hakuna kinyume na hizo hali nne. Fa in kana fi taa fayanbaghi an yadhkura Allah ta'ala bitawfiq. Ukiwa katika kumtii Allah kwenye ibada, inabidi umkumbuke Allah, umtaje, umshukuru jinsi alivyokuwafikisha kufanya hiyo ibada, sio utashi wako. Wayasaluhu au wayasalahu alqabul, umuombe Allah akukubalie pia. Wa in kana fi al-ma'siyah fayanbaghi an yad'u Allah bilimtina', na ukiwa uko katika maasi inafaa umuombe Allah akuepushe, akutoe. Wayasalahu tauba, na umuombe akupe tauba. Ufanye tauba, si kwenye maasi, fanya tauba. Wa in kana fi ni'ma yadhkuruhu bishukri, na ukiwa katika neema mkumbuke Allah kwa kumshukuru. Wa in kana fi shidda yadhkuruhu bisabri, na ukiwa katika matatizo, katika stress, mkumbuke akupe subira, muombe akupe subira. Ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, ni maajabu kwa mwaminifu, mambo yake yote ni ya khair. In asabathu sarra shakar fakana khairan lahu, wa in asabathu darra sabar fakana khairan lahu. Mwaminifu na maajabu, hali yake yote nzuri. Akiwa kwenye maisha mazuri, neema na nini, anamshukuru Allah, inakuwa ni khairi kwake. Akiwa kwenye maisha mazito mabovu, anasubiria pia, inakuwa ni khairi kwake. Wa'lam anna fi dhikri llahi ta'ala khamsa khisalin mahmuda, fahamu katika kumtaja Allah tabaraka wa taala kuna vitu vitano vizuri kabisa. Anna fihi ridha Allahi ta'ala, ukiwa unamdhukuru Allah, Allah anakuridhia. Wathani annahu yazidu fil hirsi ala taati, kumdhukuru Allah tabaraka wa taala kuna kuzidishia kumtii Allah kufanya ibada. Wallahi sahih, naam naam, wallahi naam, jarabtuhu fawajadtuhu, nimejaribu hili nikaliona. Ndio maana nasisitiza, ukiona mdhukuru Allah, wallahi Allah anakuwafikishaga, unakuwa ni mtu wa ibada. Dhikri, jichunguza tena wewe ukiwa msomaji wa Qur'ani, kwa heshima ya Qur'ani kila mwezi unaimaliza, au unasomaga somaga mara nyingi, hapawezi kupita siku tatu ukisoma Qur'ani, japokuwa hata ni ndogo, au kusikia sikia na kufanya dhikri, utajikutana unakuwa ni mwenye kusali sala za utulivu, utajikutana unakuwa ni mwenye kupenda swaumu, utajikutana mwenye kupenda sadaka. Wewe mwenye jichunguze, hilo halija kutokea. Watu wenye kutoa sadaka mara nyingi, watu wenye kusali sala za sunna, sala ndefu, watu wenye kuswaumu swaumu za sunna, ni kwa sababu ya dhikri, wala mdhukuru Allah, Allah kawafikisha. Na wewe kama uko na upungufu huyu, ni kwa sababu dhikri hauipi heshima. Wathalith anna fihi hirzan min ash-shaytan idha kana dhakiran lillahi ta'ala. Na jambo la tatu, ukiwa mzukuru Allah anakukinga na mashaitani, si ndio hivyo? Ndio maana wanafanya ibada. Warabi anna fihi riqatul qalb, na la nne Dhikri huwa inaregeza nafsi, wallahi sahih, unakuwa na huruma. Alam ya'ni alladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikri llah wama nazala min alhaqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhim al-amadu faqasat qulubuhum faqasat qulubuhum. Hivyo wajafikiwa waaminifu na wakati wamche Allah kwa kumtaja, wasiwi kama wana wa kitabu ambao umri wao ulikuwa mrefu, roho zikawa ngumu. Ala, kumbe kuacha kumdhukuru Allah ndiyo roho inakuwa ngumu, haisikii mawaidha, haifati mawaidha, haisikii nasaha, inakuwa na ukaidi. Hiyo ndio roho ngumu kama mawe. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, kama au zaidi ya mawe. Kwa hiyo dhikri ya Allah inaregeza roho. Kama wewe unajikuta una bifu na ndugu yako kabisa, hautaki kumtolea salam, sintomwanza hata afanyaje, kwa sababu mdhukuru Allah, ndio maana roho inakuwa ngumu. Kama wewe unajikuta kwenye maasi, ewa na Sheikh, mimi kuna matatizo nafanya maasi, yani si nitayaacha aje? Dhikri ya Allah hufanyi. Ewa, kuna wakati hata mawaidha mauti nasikia wapi anisaidii, dhikri ya Allah haufanyi. Kuna wakati tunapewa nasaha, tuende kwenye mawaidha, tuende kwenye madarasa na nini na nini, tuende kwenye mihadhara, lakini wapi na nini, dhikri haufanyi. Roho yako iko tu ngumu, Unashindwa kujitolea hata pesa za kwenda kwenye vikao vya elimu, unashindwa kusali, unashindwa kusaidia hata watu wenye matatizo, bakhili. Dhikri ya Allah hufanyi, Sheikh. Wal khamis wa huwa al-akhir wa khitamuhu misk, la mwisho kabisa, na tunamaliza mlango hapa na darasa, an yamna'ahu min al-maasi. Dhikri hukukinga na maasi. Dhikri inakukinga na maasi. Fa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inamkinga mtu na uchafu na mabaya. Kisha Allah akasema wala dhikrullahi akbar, utajo wa Allah ndio mkubwa, ndio dhikri. Swala ni dhikri. Jazakallahu anna wa anil islami khairan ya Aba Layth. Aba Layth, Allah kujaze khairi wallahi, unatufidisha. Wa rahmatullahi alayka fi qabrika, huruma wa Allah ujae huko kwenye kaburi yako na kwenye nafsi yako, na akurufaishe daraja. Laqad nasahta, umenasihi. Linalobaki ni kwa nyinyi sasa wenye bado mkaliki na umri na afya na pumzi. Yeye ashamaliza ya kwake, amekufa, hayuko pamoja nasi, hana fursa ya kufanya tena haya alituambia sisi. Endelea sasa, unapuuza zikri, siku inapita kusoma Qur'ani, kufanya dhikri za baada ya swala, unasimama haraka, au zifanyie hata barabarani basi kama uko na haraka, au zifanyie hata kitandani basi kama unasikia usingizi mwingi. Hata za asubuhi mfanye, za jioni. Na Allah anasema fa idha qadaytum salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mkimaliza kusali mdhukuruni Allah, hata basi mmelala, hata mmetembea, hata basi mmekaa. Anamaliza anasema wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bisawab. Wallahi amesema kweli, wallahi amesema. Ndio maana anasema Waarabu, idha ra'aita nuyuba al-layth barizatan fala tadhunanna anna al-laytha yabtasimu, ukionaga meno ya simba yako wazi usizani kama simba yuko kuchekea. Shekh, takula. Aba Layth kwa kweli ni simba, hatuchekei, bali anatema cheche ambazo tuziharaki katika maisha kabla ya kuja sisi kulia kesho. Tama alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu. Karibuni.